Tano nyingine nzuri sana leo hii ambapo kuna Mtanzania mwenzetu anaondoka anakuwa milionea, anakuwa anajishindia. Nimekuwa nikikwambia mara nyingi sana kwamba Tatu Mzuka inakuhusu wewe. Kama tu una umri wa miaka 18 na kuendelea, nafasi unayo ya kuweza kushiriki kucheza Tatu Mzuka. Unachotakiwa kufanya ni kuwa na simu yako ya mkononi. Kama unatumia mtandao wa Yas, kama unatumia Vodacom, kama unatumia Halotel ama unatumia Airtel, nafasi ni yako ya kuweza kushiriki kucheza Tatu Mzuka na hatimaye kuibuka milionea. Jamani, nikukumbushe tu kwamba kuna ushindi mara 4 kwa shilingi 1000 yako hiyo hiyo, yani buku lako hilo hilo ambalo unachezea linakupa ushindi mara 4, nikimaanisha ushindi wa kila baada ya dakika 5 ambao upo unajishindia shilingi 200,000 mpaka milioni 6, na hapo watu wanashinda sana. Waulize wanaocheza Tatu Mzuka watakwambia hili jambo. Lakini pia vile vile kuna Mzuka Daily ambapo kuna ushindi wa kila siku saa 12 jioni ambapo mtu anajishindia shilingi milioni 1. Na bila kusahau jackpot kubwa mbili ambao moja ni Jumatano kama hii ya leo, lakini pia vile vile na Jumamosi ambapo watu wanajishindia mamilioni mpaka milioni 10 mtu anaweza akashinda mwenye bahati yake. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuendelea kushiriki kucheza Tatu Mzuka ili uweze kujua na bahati yako imekaa vipi. Huwezi jua kama sio Jumatano hii basi Jumatano ijayo ama Jumamosi, wewe ndio unaweza ukawa milionea wetu. Na nikitaka tu nikuthibitishie ama uone jinsi wa Tanzania ambavyo wanakuwa mamilionea, tumwangalie mshindi huyu ambaye amejishindia shilingi milioni 10 na ni mwanamke, malkia wa nguvu. Ameshiriki kucheza Tatu Mzuka kwa shilingi 1000 tu na amecheza mara chache sana. Sio kama amecheza mara chache tu, mara kidogo tu, na ameweza kuibuka kuwa milionea. Milioni 10 imekuwa ushindi kwa upande wake. Tumuone hapo mshindi wetu Angela.
Kwa majina naitwa Angela Mario Madati, ni mzaliwa wa Iringa, niko hapa Chanika. Nimekuja hapa tangia mwezi wa 10 tarehe 8. Nilivyoangalia wale washindi wanavyojieleza, na mimi nikatamani kucheza. Nimeanza kama tarehe 20 na hivi mwezi wa 10, lakini nilikuwa sichezi kila siku. Namshukuru Mungu, Alhamisi ndo nimecheza mara ya mwisho wiki iliyopita. Nilivyocheza nikawa tu naambiwa umeshinda 1850 hivyo mpaka mara tatu. Lakini sikukata tamaa, nikashangaa napigwa simu kwamba we ni mshindi wetu wa milioni 10. Nilikuwa siamini, maana nikajua kuna mtu tu anayo namba yangu, anajua anacheza Tatu Mzuka, ananichezea tu akili. Yaani sikuamini kulingana na yani vile nilivyokuwa na hamu ya kuipata hiyo hela kulingana na matatizo niliyokuwa nayo kutoka Iringa mpaka nikaja huku kufanya kazi za ndani. Nina tunza watoto, familia ni yatima. Kwa hiyo nikawa nimemjengea nyumba wifi yangu huyo mjane. Sasa kabla sijaanza kuipaua ile nyumba nikaumwa sana, nikawa nimeuza kila kitu, nikabaki sina kitu. Sasa nikawa nawaza hii nyumba nitaimalizaje? Nikapata wazo kwamba hata nikafanya kazi za ndani nipate hela kidogo kidogo nipaue ile nyumba. Lakini namshukuru Mungu ametenda kwa wakati. Malengo yangu nataka nimalizie kujenga hiyo nyumba ya wifi yangu mjane huyo, na nimchimbie choo, na kitu kingine nataka ninunue mashamba, nipande miti. Maana nilivyougua niliuza mashamba yote nikabaki sina hata shamba moja.
Kushinda ni bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha GBT.
Tatu Mzuka.
Haya, na huyo ndio Angela mshindi wetu kutoka Chanika ambaye amejishindia shilingi milioni 10 kupitia Tatu Mzuka. Kwa shilingi 1000 tu ameshiriki kucheza Tatu Mzuka na ameweza kuibuka kuwa milionea.
Amkeni, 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 ni wasanue. Ni hivi, bosi la mabosi Tanzania karudi, na msimu huu bosi amechanganyikiwa. Kuna Jumatano na Jumamosi. Jumatano kimoja hakitoshi, kuna ushindi wa pesa taslim hadi milioni 20 pamoja na bidhaa kede kede kama vile boda boda, simu, TV na fridge. Jumamosi mamilionea kama wote, ushindi wa pesa taslim hadi shilingi milioni 50. Bado hajamaliza, ule Mzuka Daily wa milioni 1 kila siku na ushindi wa draw za dakika 5 200,000 hadi milioni 6 uko pale pale. Boss kasema msimu huu ile milioni 300 anaitoa tena. Unachotakiwa kufanya ni kushiriki Tatu Mzuka kwa kuweka namba zako tatu za bahati kwenda namba ya kampuni 555111. Kushinda ni bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha GBT.
Tatu Mzuka.
5, 4, 3, 2, 1.
Leo hii basi namba ya bahati ambayo imeingia kwenye jackpot ni namba 012. Hiyo ndio namba ya bahati. Na mwenye bahati kabisa ni mwenye ticket namba SHLRWM.
Halo,
Hello, mambo?
safi.
Unaongea na Gea Habib kutoka Tatu Mzuka. Mwenzangu unaitwa nani?
Naongea na Paul Beatus,
Paul Beatus, uko wapi?
niko Mbagala.
Aha. Paul Beatus, umeshiriki kucheza Tatu Mzuka?
Ndio, ndio, nimeshiriki.
Aha, basi Paul, naomba nikutangaze
Wow, ya kweli?
kwamba wewe leo umekuwa ni mwenye bahati sana kwa sababu namba yako imeingia kwenye jackpot.
Jamani, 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 yani nimefurahi sana, nimecheza mara nyingi sana.
Haya, basi Paul, leo umejishindia shilingi milioni 2 kutoka Tatu Mzuka.
We, wow. Oh,
Hongera sana.
asante, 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 asante sana.
Paul, unafanya shughuli gani?
Nimejiajiri tu na kuchomelea welding.
Aha, mjasiriamali tunasema.
Ndio, ndio, mjasiriamali.
Sawa sawa. Milioni 2 yako ndo hiyo sasa, mzigo huo hapo ushaupata Paul. Utafanyia nini?
Nitaongezea mtaji, punguze zile kukopa kopa material.
Sawa sawa.
Ndio.
Najua wifi atafurahi sana. Si una mke Paul?
Ndio ninaye.
Ukimpa hizo taarifa atafurahi sana.
Atafurahi sana, atafurahi sana.
Umeona eh?
Ndio.
Basi sawa bwana Paul, naomba uwaambie wakazi wa Mbagala huko kuhusiana na taarifa.
Mi nawaambia tu kwamba hii ni ya kweli, wajitahidi kucheza, inaweza ikawa bahati yao siku moja kama mi nilivyopata leo,
Umeona eh?
sababu nimecheza sio mwaka, ni zaidi ya mwaka.
Lakini haujawahi kushinda hata mara moja?
Huwa nashinda ile 1,080 na 800 ile.
Ah.
Ndio mara nyingi nacheza.
Basi leo bahati imekuwa ya kwako bwana Paul Beatus.
Asante, asante sana, nimefurahi sana sana sana.
Haya, hongera sana. Nitakupigia simu kwa ajili ya kukupa maelekezo namna ambavyo utapata pesa yako.
Asante, asante sana, shukuru.
Okay, asante sana. Na huyo ndio mshindi wetu bwana Paul Beatus kutokea pande za Mbagala, ambapo yeye amejishindia shilingi milioni 2 kupitia Tatu Mzuka. Ameshiriki tu kucheza, amesema ameshiriki mara nyingi, lakini bahati yake imekuwa leo. Na wewe vile vile usikate tamaa. Popote pale ulipo, kama unashiriki kucheza Tatu Mzuka, endelea kushiriki kucheza Tatu Mzuka kwa sababu huwezi jua, Jumamosi ijayo inaweza ikawa ndo bahati yako ukawa ndo milionea wetu, ukajishindia mamilioni ya pesa, ama Jumatano ijayo, ama ukashinda kila baada ya dakika 5, ama ukashinda kwenye Mzuka Daily, kwa sababu 1000 yako hiyo ndio inakupa ushindi mara 4. Kwa hiyo unaposhiriki mara nyingi ndio unajiweka kwenye nafasi nzuri sana ya wewe kuweza kuibuka kuwa mshindi na kuwa milionea kupitia Tatu Mzuka. Tumekuwa tukikwambia jamani, bosi kachanganyikiwa, bosi kapagawa, bosi anagawa mamilioni ya pesa. Kaweka bosi katenga shilingi milioni 300 kwa ajili yako wewe Mtanzania, uweze kushiriki, uweze kucheza Tatu Mzuka na hatimaye kuweza kuibuka mshindi. Kwa hiyo endelea kushiriki kucheza Tatu Mzuka jamani, pesa ipo. Kwa shilingi 1000 tu unaweza ikakubadilishia maisha yako na ukawa milionea. Na hiyo ndio Tatu Mzuka. Tunakwambia Tatu Mzuka, bosi kavurugwa na milioni 300 tena.
Amkeni, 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 ni wasanue. Ni hivi, bosi la mabosi Tanzania karudi, na msimu huu bosi amechanganyikiwa. Kuna Jumatano na Jumamosi. Jumatano kimoja hakitoshi, kuna ushindi wa pesa taslim hadi milioni 20 pamoja na bidhaa kede kede kama vile boda boda, simu, TV na fridge. Jumamosi mamilionea kama wote, ushindi wa pesa taslim hadi shilingi milioni 50. Bado hajamaliza, ule Mzuka Daily wa milioni 1 kila siku na ushindi wa draw za dakika 5 200,000 hadi milioni 6 uko pale pale. Boss kasema msimu huu ile milioni 300 anaitoa Tena. Unachotakiwa kufanya ni kushiriki Tatu Mzuka kwa kuweka namba zako tatu za bahati kwenda namba ya kampuni 555111. Kushinda ni bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha GBT.
Tatu Mzuka.